Mtazamaji wa Wemu Online TV, niko katika madhabahu ya kanisa la Malango ya Baraka Chanika kwa mchungaji unayemwona hapo. Basi hivi karibuni tumepata tetesi kwamba aliitwa kwenye kikao. Kilikuwa ni kikao cha nini, ilhali yeye ni mchungaji? Moja kwa moja nimlete kwako. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Habari za leo?
Salama kabisa.
Hakika namshukuru Mungu pia kwa ajili yenu waandishi wa habari. Hapa ni Malango ya Baraka Christian Center Chanika, tunamtumikia Mungu hapa. Mimi naitwa Mchungaji Jackson Mwangekele. Kweli ilikuwa Jumatatu usiku nikawa natoka ofisini, nilielekea ofisini asubuhi, jioni ninaporudi mida kama saa 3 usiku nikapata barua pale nyumbani ambayo ilikuwa imetoka kwa mjumbe wa shina ile la kwetu, lakini iliyopitia pia kwa mwenyekiti inayonihitaji kwamba kuna kikao hapa mtaani. Sasa nilipojaribu kuulizia wakasema natakiwa ufike kwa sababu kuna malalamishi watu wako nayo. Sasa nilipofika, na nilikuwa na dharura siku ya Jumanne, lakini ikabidi niahirishe mambo mengine kwa heshima ya kutii mamlaka pia, maana Biblia pia imetuamuru kwamba tunatakiwa kuheshimu mamlaka iliyowekwa. Na kwa heshima hiyo hiyo pia na mimi nikaamua kuhudhuria pamoja na kutingwa kwangu. Lakini nilipofika pale nikashangaa, kuna watu wanasema wanakerwa na kelele. Tunapokuwa tunaendesha ibada zetu hapa kanisani, wakasema wanakerwa na kelele ambazo sisi tunazipiga hapa kelele. Lakini cha kushangaza nikawa nimepata shida kwa sababu kuna watu wengine nikawa naona kwenye kile kikao, wengine wanaishi Mombasa kule, wengine wanaishi sijui wapi, sijui ni Mbagala huko, lakini wapo wanasema wanakerwa na kelele. Kwa hii ikawa inanipa wasiwasi, wanakerwa na kelele vipi wakati wengine hawaishi hapa, wanaishi mbali, lakini wapo kwenye kile kikao na wanahoji kwamba kuna kelele. Lakini kukaa kuna maneno pia ya vitisho ambayo yalikuwa mazuri sana na yalikuwa kidogo yanaleta kutishia amani pia, kwa sababu mtu anatokeza anasema mwenyekiti, mtakuja kubeba maiti hapa, mimi nitakata hata na panga. Kwa na hiyo ni habari nimetishiwa karibu mara kadhaa. Mtu binafsi tu anasema nitakata na panga, mwambie mchungaji mimi nitakata na panga. Sasa wanangu mara kadhaa wakiwekwa hapa kanisani, wakati fulani wakuta wanafanya usafi, mtu anasema hivyo. Wakati fulani wanaendelea na mazoezi labda ya kwaya, mtu anasema hivyo. Alafu ni mtu binafsi tu, na huyu mtu naona amehamia hapa kanisani, maeneo ya kanisani, baada ya kanisa kuwepo hapa karibu mwaka, na sikuwahi kuitwa na hivyo vikao kabla yeye kuwepo. Tokea yeye amekuja, naona amekuwa akishawishi watu kwamba kuchukia kazi ya Mungu ili eneo, ili kuambia watu kwamba kuna kelele, kwa sababu siamini kwamba habari ya Mungu inaweza kumkwaza mtu mpaka akafika sehemu akataka kumkata mtu na panga. Sasa wakati fulani nanipa wasiwasi kwamba hivi vitu vinakuja kama masuala ya kiimani hivi, kwamba labda kuna jambo lingine pia nyuma yake, kwa sababu kwa nini tu yeye na kanisa limeanza yeye akiwa hayupo? Kaja hapa nikiwa na kanisa karibu mwaka. Kanisa sasa lina mwaka karibu wa pili sasa na miezi kama miwili tu, lakini nimemaliza mwaka mzima sikuwahi kufuata na mtu yoyote anayeulizia habari hiyo. Lakini tokea yeye amefika ndipo naanza kupata habari kama hizi. Alafu kinachoshangaza, hebu piga hesabu, mtu anaishi Mombasa kule, Gongo la Mboto anapita, anakuja kwenye kikao anasema anakerwa na kelele. Hebu niambie, anakerwa vipi na kelele? Yeye anaishi Mombasa, hapa nyumba hana, ana eneo tu, na ni vitu ambavyo mtu ameamua kutengeneza yeye kama yeye kwa madhaifu yaliyonayo, kupita kwenye nyumba za watu kuwapanga watu, kwa sababu hata pale akija kwenye kikao unaona tu kabisa hii ni mipango ambayo mtu amepanga watu wazungumze kwa habari ya kelele na ameshawishi watu, kwa hata mtu yule ambaye alikuwa ajui kwamba hizi kelele labda zina shida gani, anaingia tu mkumbo kuingilia tu kuhakikisha kunakuwa na tatizo.
Mchungaji, umesema wamewahi kukupa maneno ya vitisho kwamba tutakatakata watu. Taarifa hizi umewahi kuzipeleka wapi? Labda
Mimi kama baba wa kiroho nayesimamia na kuendesha mambo ya kiroho kwa kumwakilisha Mungu, nikawa nazidi kuwa tu mtu wa rehema kwamba labda mtu anasema kwa sababu ya mihemko fulani, kwa sababu hii habari hata mimi live alishanijia kanijia, na siku ile alisimama pale mlangoni, kwenye mlango wa kanisa, mlango ule pale, alisimama pale analalamika kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka kutengeneza vyombo vyangu, tumerekebisha, tulikuwa tuna test vyombo, ilikuwa mchana tu kama wa saa 7.
mlango ule pale.
Mchana wa saa 7 analalamika, anasema mnapiga vyombo saa 7 mchana, hebu fikiria.
Mhm.
Sasa wakati analalamika nikamwambia njoo, akaingia hapa. Alipoingia hapa kwanza akasema neno moja, akasema mchungaji, au nataka tuanze kusomeana sasa vitabu afu tukuue.
Eh eh.
Nikamwambia huwezi kuniua mimi, kwa sababu mimi kama nikufa ningekwisha kufa. Yule aliyenituma kwenye kazi ndiye anayehakikisha mimi naishi kwa ajili ya kazi yake, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu na mimi mwajiri wangu mkuu ni Mungu, ndiye aliyeniajiri kuifanya hii kazi.
Mhm.
Kwa hiyo yeyote anayeleteana vita na mimi anapambana na yeye aliyenituma kwenye kazi.
Mhm.
Hata pale kwenye kikao nilipoitwa niliwaambia, watu wengi wakasema kwanza haifai kumuita mchungaji kwa mahala kama hapa, kama tunamsulubisha hivi. Nikasema Yesu aliyenitangulia kwenye kazi alishaitwa sana na alishahojiwa sana. Kwa kazi yote ya Mungu yenye Mungu wa kweli na anafanya vitu vya ukweli, lazima iwe na changamoto kwa mtu yeyote ambaye hayuko vizuri na Mungu. Kwa sababu anayepinga kazi ya Mungu siamini kama atakuwa ni mwanadamu wa kawaida.
Mhm.
Lazima tu awe labda ana roho nyingine, labda awe mchawi. Kwa sababu Biblia inazungumzia kwa habari ya mchawi. Mchawi ni mtu ambaye anapinga habari ya kimungu. Ukizungumzia kwa habari ya watumishi wa Mungu kama akina Elia, walisimama kupingana na watu ambao walikuwa wanaitwa waganga karibu 250. Walikuwa wanapinga kazi ya Mungu ambayo mtumishi wa Mungu Elia alikuwa akiendesha akiwa nayo. Lakini mwisho usiku mtumishi wa Mungu alishinda, kwa sababu kazi sio kwake. Mungu alimshindania. Walikuwa karibu pale wachawi, wasoma nyota wote wa Mungu bahari 200 karibu 50. Lakini bado Elia alishinda, alikuwa peke yake, lakini alikuwa peke yake nje. Rohoni alikuwa na Mungu pale na jeshi la mbinguni lilikuwepo, na ndio maana kulitokea ushindi. Naamini hata hiki kwa kila mtu anayedhani kwamba kazi ya Mungu hapa itaondolewa ama itafungwa. Mwenyekiti aliwaambia kwamba hatukuja kumkandamiza mchungaji, kwa sababu tunaona watu hawazungumzii habari tena ya kelele, wanazungumza habari zingine. Wanasema sijui kwa nini kanisa limejengwa kwenye eneo dogo, sijui kanisa lingetengewa labda milimani, lingejengwa kule milimani. Sasa nikawaambia, je, kanisa lijengwe milimani? Kwani wanaenda kanisani ng'ombe ama mbuzi? Ndio wanaenda milimani kula, kufata malisho. Lakini kanisa ni huduma ya kijamii ambayo inakaa karibu na jamii. Mimi hapa nilikuwa nikiendesha Morning Glory, nafuatwa na watu hata usiku wa saa 11 alfajiri, watu wanaleta watoto na waombea na Mungu anaponya, wanaishi vizuri. Sasa utasemaje iwe huko kwenye milima? Na huyu mtu akasema kule kwao Kondoa sijui, huko Kondoa sijui wametengewa maeneo ya misikiti na makanisa milimani. Sasa nikasema labda Kondoa, lakini mimi nikiangalia hapa chini tu pana msikiti na umejengwa ukuta, na ukuta ni nyumba za watu. Hapa chini pana misikiti, na mwenyekiti akawaambia kuna maeneo ya 20 kwa 20, 15 kwa 15 watu wamejenga misikiti. Kwani kuna shida gani hapa kanisani? Ukweli tangia nimefika kwenye ili eneo nimekutana na changamoto nyingi sana kwa habari ya namna tu ya kuoverapu kwenye mambo ya kiroho, lakini Mungu amekuwa mwema, amekuwa akitupigania sana, na wanangu ambao nimeanza nao huduma tokea mianzo wanashuhudia haya, lakini pia hata baadhi ya majirani wa mji huu ambao hawako na shida na habari ya Mungu wanashuhudia Mungu amekuwa akitenda miujiza mikubwa hapa. Mimi kwenye ile kanisa nilishawahi kusema kipindi fulani nilifanya interview na waandishi fulani, nishawahi kusema hapa tumeletewa mpaka watu waliougua kichaa na Mungu ameponya. Nimeletewa mtu mwingine hapa kutoka Zogoali huko, hata siwajui. Nimeletewa hapa, amekata kauli kabisa, na tumeomba kwenye madhabahu hii, Mungu amempa afya na amemrudishia uhai hapa. Na kwenye clip za chaneli yetu inaitwa Malango ya Baraka TV ipo zile picha, ukiona utaona mtu amelala hapa, na tulimuhoji baada ya kuamka na kukaa vizuri, akakaa sawa. Watu wakimtumikia Mungu kwa viwango kama hivi na level kama hizi, kunakuwa na shida gani kwa mtu tu vitu chuki binafsi za kwake ukaanze kuleta shida kwa habari ya kazi ya Mungu? Na nafikiri nitoe onyo kwamba kwa mtu yeyote ambaye analeta shida, kuleta competition kwenye kazi ya Mungu na watumishi wa Mungu, washindwe kusimama kusoma Biblia na kuandikia maandiko, waanze kuhangaikia vitu binafsi vya mtu. Natoa onyo tu kwamba Mungu hazuiliwi wala Mungu hashindwi. Hicho ndio ninachokiamini mimi. Mimi sikutaka uchungaji, nimekimbia Mbeya, sikutaka kuwa mchungaji. Naamini wakati fulani nilihatarisha hata maisha ya familia, yani maisha ya ndoa yangu. Mke wangu mimi alisema ukikubali uchungaji mimi na tunaachana. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba labda uchungaji mimi nimetaka. Sikutaka, mimi na kazi zangu nzuri ambazo ninaingizia pesa na biashara zangu nzuri na ninapata pesa sana kwenye biashara zangu na nimeajiri watu. Baada ya uchungaji nimeacha kazi, nimeajiri watu wanaendelea kufanya kazi, mimi nimebaki kanisani. Kwa kuna mtu mwingine asije akajidanganya kwamba nipo hapa kwa ajili ya maslahi. Mimi natoa pesa ofisini kwangu nawekeza kanisani.
Au kauli yako ya mwisho ambao Watu wote wasimkubali Yesu Kristo kama Bwana ni Mwokozi wako. Unawapa siku ngapi?
Mimi nasema hivi, mimi nimetoa tu siku 14, wiki mbili, kwa sababu ya rehema za kimungu. Siku 14, wiki mbili, nitakuwa nimemaliza habari. Sitazungumza tena na mtu, nitaacha Mungu afanye. Lakini nimetoa siku 14, kila aliyeenda kwa hila kuiletea shida hii kazi ya Mungu arudi kujisalimisha. Kama hajarudi siku 14, kwa maana ya wiki mbili, mimi nitamshtakia Mungu aliyenituma, kwa sababu mimi hapa nilipo ni mwajiriwa, nimekaa namsubiri kiongozi wangu mkuu, baba yangu mkuu aliyenituma kwenye kazi, ambaye ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, ambaye ndio mwenye ardhi. Huwezi kumzuia mwenye nacho, mwenye cha kwake kufanya cha kwake, kwa sababu hapa watu walitarajia huduma ifungwe hii. Sasa piga hesabu, kanisa haliwezi kupisha watu, watu watapisha kanisa. Mtu mmoja hawezi kufanya watu 100, watu ambao tuko nao tunawafundisha habari ya Mungu hapa, washindwe kumwabudu Mungu kwa ajili ya mtu mmoja. Mtu mmoja ameona hapa hapawezekani, sisi hata pesa tunampa aondoke akakae mara pengine. Lakini kwa habari ya kusema kazi ya Mungu itafungwa, hapana. Mimi nina marafiki Waislamu ni rafiki zangu, Wakristo ni rafiki zangu, lakini mtu asilete itikadi ambazo hazipo. Watanzania hatuna itikadi ya dini. Nchi yetu ni nchi ya amani, nchi ya utulivu, na ndio maana nchi yetu haiongozwi kwa dini. Tunaongozwa kwa katiba na sheria kulingana na utaratibu ulivyowekwa. Wanaosimamia katiba na sheria ni watu ambao wana dini zao. Sasa inakuwaje mtu tu ametokea tu alipotokea, na huyu mtu amesababisha shida kwa sababu kaja kanisa lipo mwaka. Kwa naonya, nafikiri habari zitatembea na watasikia. Naonya, nimetoa mimi siku 14. 14 kwa wiki mbili. Hizi siku 14 ndio maana unaona nipo. Tokea jana niko hapa hemani, leo niko hapa hemani, nimeahirisha mambo mengine. Nimwambie Mungu vile watu wanavyopita shida. So kama iko shida kweli Mungu azungumze nao. Sasa mimi siwezi kuzungumza na watu kwa sababu mtu mpaka anatangaza atanikata na panga. Maana yake amejipanga kutumia mabavu. Na mimi Biblia inanikataza kwamba mimi natakiwa kuwa mtu wa rehema, nataka kutulia. Lakini ninayo mamlaka. Kwa sababu Mungu ananiambia katika Isaya kwamba ameniweka kuwa nabii wa mataifa ili kung'oa, kuharibu, kubomoa, kuvunja, kuangamiza na kuteketeza, ili kujenga na kupanda ufalme wa Mungu. Na hicho ndicho nitachokifanya. Sitarudi nyuma hata kwa sekunde moja, kwa sababu Mungu aliyenitoa, hata nikiondoka leo katika hii dunia, bado Mungu atapongeza kwa kazi niliyofanya. Kwa mtu hawezi kunitisha kwa kitisho cha kauli ya aina yoyote ile, isipokuwa mimi naogopa tu kumkosea Mungu na kuvunja sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hicho ndio ninachokiogopa, kwa sababu Biblia imeniambia niheshimu mamlaka iliyowekwa. Ndio maana hata nilipoitwa, pamoja na dharura nilizokuwa nazo, nikaahirisha, nikaja niwasikilize viongozi wangu wa mtaa, na wao wanashuhudia kwa namna ninavyomtumikia Mungu kwenye huu mtaa. Na nimekaa kwa muda mrefu kama nilivyosema bila hizo shida.
Kikao kilifanyika mchana ama ni usiku, mchungaji?
Kikao walipanga kwenye ile barua, waliandikia kikao kitakuwa